Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naibu waziri wa wizara ya uchukuzi Mwita Waitara amebainisha kwamba atamshauri waziri wa uchukuzi kumsimamisha kazi mtendaji mkuu wa mamlaka ya kudhibiti usafiri nchi kavu yani LATRA kupisha uchunguzi wa baadhi ya tuhuma zinazomkabili katika ofisi yake. Naibu waziri Waitara amebainisha hayo leo alipofanya ziara katika ofisi hizo jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba.
Sasa jambo lingine ambalo nitamshauri Mheshimiwa Waziri, mtendaji mkuu si mamlaka yangu mimi. Ningekuwa mamlaka yangu ningetamka hapa hapa, lakini sio mamlaka yangu mimi. Mtendaji mkuu ni mamlaka ya Rais, Amiri Jeshi Mkuu. Kabla ya hapo alikuwa anateuliwa na waziri. Sina hakika kama mtendaji mkuu wa LATRA alipitia njia ipi kuwa mtendaji hapa. Mimi nitakachofanya hapa ni kumshauri Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa kuna mambo mengi katika eneo hili la LATRA, nitamshauri Mheshimiwa Waziri ashauri mamlaka husika iangalie uwezekano wa kutazama upya nafasi pia ya DG. Kwanza kujiridhisha kwa mambo mengi ambayo yameprevail hapa. Huwezi kwenda kufanya kazi ya kuchunguza na kufanyia kazi mapendekezo ya timu hii ambayo hapa hii timu ya utaalamu ilipendekeza. Huyu mwenyekiti wa bodi na katibu wa bodi ya tenda walichukua mamlaka ya bodi. Mwenyekiti wa kamati ile ya tenda na katibu wake walichukua mamlaka ya bodi yenyewe. Wali seize powers za tender board. Mwenyekiti ambaye alisimamia evaluation team, huyu aliyepewa tenda ya kusupply VTS, hata baadhi ya documents za tenda alikuwa hajanunua, inatajwa humu. Kampuni ambayo inasema ni ya Malaysia, mpaka tunapozungumza leo BRELA hakuwa registered, lakini timu ilienda mpaka uhamiaji kuona kama kweli wa Malaysia waliokuja Tanzania hapa kufanya kazi ya Bismarck. Hakuna document ambayo ilipatikana. Ilikuwa huyu mtu hana uzoefu, hajawahi kusupply document hii VTS, hakuwahi kuifanya, lakini ndio aliyepewa kazi. Wakati wa mwanzo tangaza tender, condition kwamba kutakuwa na joint venture haikuwepo kwenye documentation, haionekani mpaka leo. Lakini hapa katikati ili chip in, ikaonekana kuna joint venture na kazi ikafanyika. Lakini hapa kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kutoa kazi akapewa, ana qualification, ana uzoefu, angefanya kazi hiyo kwa bilioni 1.3, hakupewa kazi hiyo, alipewa mtu ambaye amelipwa shilingi bilioni 2.4 na ameshalipa deni lote lile. Katika mazingira hayo, ukiwa unafanya uchunguzi wa mambo yote na mambo ya kiutendaji na uendeshaji wa ofisi, halafu nabaki na mtendaji mkuu kwenye ofisi, hawezi kupata taarifa za kutosha. Ndio maana hata yeye wakati anataka kudivert hii taarifa isionekane vizuri, cha kwanza alichofanya ni kuhakikisha kwamba mkaguzi wa ndani anaondoka haraka sana hapa, mwanasheria anaondoka haraka sana hapa, msaidizi wake anaondoka haraka sana hapa, na kusuppress watu tu, watu wakaparalyze, hapo mambo yakaenda, na kweli amefanikiwa. Lakini jambo hili halijaisha. Sasa mimi nitamshauri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu huyu si mamlaka yangu wala sio mamlaka ya katibu mkuu, ashauri mamlaka ili tunyooshe eneo hili la LATRA usimamizi wake vizuri. Inatakiwa huyu mtu asiwepo hapo ofisini ili tufanye uchunguzi proper. Na hii itatusaidia pia kujua hiki kiburi kinatoka wapi. Kwa hiyo mimi nitamshauri Mheshimiwa Waziri, ikimpendeza ashauri mamlaka husika, hili linahitaji huyu mtu apishe uchunguzi. Kwa mtazamo wangu mimi, lakini vinginevyo hii taasisi haiwezi kuwa sawa sawa. Hii ni taasisi ya umma, lazima mtu akae hapa kwa heshima kubwa, kwa nidhamu ya hali ya juu na awe na maadili ambayo hana shaka hata kidogo.